Mimi ni padri, ndio utume wangu nilionao sasa hivi. Ni Padri Salvatory Magangila, ni padri wa Jimbo Katoliki la Geita ambaye nimepata daraja la upadri miaka 6 iliyopita, na nimezaliwa Geita, nimesoma Geita na baadaye nikasoma seminari ya Nyegezi, na baadaye nimesoma pia chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino, na nimemalizia masomo yangu ya teolojia katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, masomo ya teolojia, na baadaye nikapewa daraja ya upadre na Mhashamu Baba Askofu Flavian Matindi Kassala wa Jimbo Katoliki la Geita mnamo tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2016. Natumaini nimeeleza kwa kifupi vya kutosha.
Na pengine wengi wamesikia kwamba ukapata upadri, lakini labda matamanio hasa yalikuwa ni nini? Nini kilikusukuma mpaka ukaamua kuwa na hamu hii ya wito?
Basi wito ni jambo linalotoka kwa Mungu. Hakuna mtu anayejipatia wito yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi tangu nikiwa mdogo sikuwahi kuwa mtumikiaji wa misa kama walivyo wengine, mapadi wengine walianzia katika utumikiaji wanaita ministrant, shirika la Mtakatifu Alois Gonzaga. Lakini kwa upande wangu nilipata kuanza kwenda kusali ningali mtoto mdogo sana. Wazazi wetu walikuwa ni Wakatoliki wakiishi imani ya Ukristo, walikuwa wakitufundisha kusali nyumbani, na tulikuwa hatusali kwa nadharia, tulikuwa tunasali kwa vitendo. Kwa tulisali kila siku sala za asubuhi, tulisali sala za jioni, tulifundishwa kusali rozari takribani mara 3 kwa wiki, na kila mwisho wa mwezi tulisali litania watakatifu kwa novena ya mfululizo wa siku 3. Na ningali mtoto mdogo kabla ya kuanza darasa la kwanza, nakumbuka marehemu baba yangu Mzee Matthew Rubango alikuwa akinishika mkono, tunatembea kwenda misa zile za alfajiri na maeneo ya kwetu kule katika kijiji cha Nyankumbu. Sasa hivi Nyankumbu sio kijiji tena, ni imeshakuwa mji mkubwa. Lakini katika nyakati hizo pale Nyankumbu bado kulikuwa na zile barabara zenye nyasi ambazo unapotembea kule njiani, nyasi ndefu kushoto na kulia, mvua imenyesha umande unadondoka, lakini tulikuwa tunapenya, tunapiga ule umande, tunakwenda kusali misa asubuhi, tunarudi. Na ndio ikaendelea kuingia katika mazoea na kwenda hivyo mpaka nilipokuja kumaliza darasa la 7. Sikuenda kusoma seminari, nikaingia sekondari ya kawaida, Sengerema Sekondari. Na nikiwa pale sekondari, baada ya kuanza kushiriki chama cha TYCS ambacho tulikuwa tunapata nafasi ya kuwa karibu na Mungu, kuinjilisha, kusali, kuhudhuria makongamano, kushiriki novena na mafungo mbalimbali. Nilivyofika kidato cha 3 nikaanza kusikia ladha fulani ndani yangu kwamba natamani sasa kuanza maisha mengine, si maisha ya kawaida ya kuishi kama maisha ya ndoa, bali maisha ya kuwa karibu zaidi na Mungu, kupenda kusali zaidi, na kupenda kutafakari zaidi, ambapo nikaona kwamba jibu lake zaidi ni seminari. Na ndio maana nilipomaliza form 4 moja kwa moja mwaka 1997 nikawa nimeomba kuingia seminari na nikachaguliwa kujiunga na seminari ya Mtakatifu Maria iliyopo Nyegezi, Mwanza, na nikaanza kidato cha 5 kama mseminari chini ya lector aliyekuwepo, alikuwa ni wakati huo Padri Renatus Nkwande, sasa hivi ni askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza.